Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyo ni Cholo akiwa amechoka kweli kweli baada ya jana Simba kuwafanyia ubaya ubwela. Wananyewe wanasema kwamba jana wamelala na viatu mashabiki wa Simba baada ya kupata sare nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini vile vile kule Morocco Senegal ameweza kuchukua kikombe cha AFCON mbele ya wenyeji Morocco, timu ya taifa hiyo ya nchini Morocco kwa goli moja ambalo lilipigwa kwa umaridadi mkubwa na mechi kikumbwa na mzozo na vurugu, na Senegal wakataka kuzila. Sadio Mane ilibidi waite wachezaji wenzake wairudishe uwanjani. Tunaenda kuzungumza haya yote na kinagaubaga zaidi tuweze kujua kama Simba wanajifunza nini kutokana na kile ambacho kimetokea jana pale uwanja wa Meja Isamuhyo wakipata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Bwana, poleni kwa matokeo ya jana.
Ah, bwana tushapoa ndo mpira.
Ndio matokeo ya kikatili wa Sale anasema.
Ah, sio ya kikatili. Yaani kuna siku unaweza uka yani namna unavyocheza unachokipata unashukuru. Kwa namna Simba jana ilivyocheza, hata angefungwa tusingeshangaa. Kwa hiyo kwa kupata sare ni bora kuliko kupoteza, lakini I say inaweza kusema hii ni fall down kwa Simba Sports Club.
Wachezaji mbona wanakimbia sana Simba, kulikoni bwana?
Yani ndio uongozi mbovu. Yaani pale ukiona hivyo ujue ni management haiko sawa, kwa sababu kinachofanyika pale watu wanawaza zaidi pesa kuliko maendeleo ya club. Yaani maendeleo ya timu hawaangalii tena. Wao wanachokiangalia ni fedha tu, mtu ametia bilioni 1, milioni 800 watu wanachukua. Kwa hiyo Simba ukiangalia huu msimu ndio ni msimu ambao umeondoka wachezaji wengi mno kuliko msimu wote. Hapo wameondoka key players wa timu. Umeshaelewa? Yaani wameondoka wale wachezaji muhimu kuliko wachezaji hata wachezaji wote.
Tunaona Yanga wanajiimarisha bwana.
Ya, kwa sababu Yanga ameshaonja ile raha ya kushindana Afrika. Unajua Simba kipindi anafanya vizuri, tulivonjaga ile raha kwa mara ya kwanza, tunaenda robo finali ile versus na tunamtoa Vita Club pale. Tulionja ile raha ya mashindano ya Afrika, tulikuwa tunaona ule utamu wake. Kwa hiyo Simba ikaweka nguvu sasa kwenye timu. Unaona hata msimu uliofuata Simba walikuja kina Luis Jose Miquissone, nani wachezaji walikuwa wamekuja wachezaji kweli. Lakini tumejisahau baada ya miezi minne kushinda ubingwa, kufanya vizuri Afrika, tumeanza kuzungumziwa vizuri, tumejisahau. Mwisho wa siku Yanga ametoka nyuma, amejifunza kutoka kwa Simba. Leo naona kabisa Yanga anayoyafanya ni makubwa kuliko Simba, kwa sababu sisi tulijisahau. Na tumejisahau kwa sababu gani? Kwa sababu Simba imejitengeneza, brand yake imekuwa, wanafanya sana biashara, pesa nyingi inaingia, wako busy na hela kuliko kuitengeneza tena timu. Kwa hiyo watakuja kustuka tayari Simba nafasi ya 6 au ya 7. Sasa kuja kuimarisha tena irudi tena, itachukua muda. Unajua mpira unao ukishapotea kurudi da inachukua inakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba mna maumivu makali sana.
Kuna muda unaumia, kuna muda unatakiwa kuelewa namna timu inavyopita. Kwa mfano kama mimi sasa hivi sasa nimeelewa kwamba sisi tunahangaika na timu, lakini kuna watu wanaifanya Simba inakuwa hapa. Sasa unajua mtu akishadhamiria kuifanya Simba iwe hapo au kitu chochote kiwe sehemu ambayo yeye anataka, wewe kurudisha ni ngumu. Kilichokuwepo ni kwamba wanawalamba mashabiki visogo, na hasa mashabiki wale ambao wanapenda kupiga makelele kwenye mitandao, wanaonekana ni sehemu mashabiki wenye majina, wale ndio wanawatumia vibaya, kwa sababu wanajua kabisa hawa tukidili na hawa tu basi hao wengine ambao wasikiki haina haja. Na ndio maana unaona wanaandaliwa mabonanza, wanacheza mipira sasa hivi, badala wanachama kuchangia vilabu, imekuwa sasa hivi viongozi ndio wanawapa wao fedha mashabiki ili kuwasaulisha mambo ya namna hii. Lakini kwa namna Simba ilivyoendeshwa hasa msimu huu na haya matokeo ambayo wanayapata ni sawa kabisa, kwa sababu Simba sasa hivi imekuwa academy ya timu nyingine Afrika.
Bwana, vipi kuhusiana na kile kilichojitokeza usiku wa kuamkia leo kule nchini Morocco, finali Senegal dhidi ya Morocco, wenyeji wa michuano?
No.
Mambo yameibuka kweli kweli. Katikati ya ule mchezo tunaona vurugu vurugu zinatokea, hatuchezi inajitokeza pale nchini Morocco mbele ya Rais Infantino, rais wa FIFA duniani, mbele ya Rais Motsepe, rais wa CAF barani Afrika. Bwana, nini kilijiri jana katika finali kati ya Senegal dhidi ya Morocco?
Unajua haya mashindano tangu yanaanza tulikuwa tunatazama kila mechi. Unajua siku hizi kila kitu kiko wazi. Afrika nzima iligundua kwamba kuna namna Morocco anapewa ile favor, yani ile home advantage ikawa imepitiliza. Umeshanielewa? Watu tukawa tunalalamika, tulilalamika kwamba Morocco kuna namna anapewa favor hivi, wakawa kama hatuelewi. Lakini baada ya tukio la Tanzania na Morocco kunyima pale Tanzania kunyima penalti dhidi ya Morocco, ilivyoongeleka ilionekana kama kwa sababu sisi hatuna nguvu. Wachezaji wetu wadogo hawana nguvu, hatuchezi vilabu vikubwa, hatutazami sana, kwa hiyo ikawa imepita hivyo. Imekuja pia na Nigeria, matukio ya dakika 90 yakawa yanaonekana kwamba mbona kama Nigeria ananyimwa baadhi ya vitu, Morocco kama anapewa nafasi na nini. Kwa hiyo mentality tukatayari tumeshazijenga kwamba Morocco kwa namna yoyote atabebwa na Senegal, kwa sababu anakutana na timu ngumu sana. Sababu jana ilikuwa Morocco amekutana na timu bora kuliko yeye. Kwa sababu huu msimu unaanza.
Senegal ndio alikuwa na timu bora kuliko timu yoyote na amedeserve kushinda ile kombe. Ushanielewa? Morocco amefika pale kwa sababu kuna namna alikuwa anabeba beba. Sasa ile sababu tulikuwa tumeshaweka hiyo kichwani. Hata kama ile ilikuwa ni penalty kweli, kwamba kwa muda ulivyokuwa limetokea tukio kule kwamba goli hata VAR kwenda mwamuzi, imetokea goli. Dakika za nyongeza, dakika ya mwisho unaenda kufunika mkwaju wa penalty. Kwa namna yoyote lazima kungetokea vile ambacho kimetokea. Na kwa kile ambacho kimetokea kuna funzo limetokea. Japo sio kitu cha kimpira, lakini kuna namna funzo limetokea kwamba tunakoendea hata ngazi za vilabu. Kwa Waarabu ambao wamezoea kidogo na wao wanapopewa FIFA, yale atakuja kujitokeza sana kwenye ngazi za klabu. Na rais wa FIFA asipokuwa makini inaweza ikawa ndo kashfa yake kubwa na itakuwa skendo yake kubwa sana hii ya vilabu kususia, timu kususia mechi kutokana na timu nyingine kupewa FIFA. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa upande wa kocha wa Senegal jana.
Kwa hiyo kwa lile tukio kwanza la kufungwa goli, Morocco alifungwa goli na Senegal na mwamuzi akasema kuna madhambi yamefanyika, lakini marejeo ya video ilionekana kwamba hapakuwa na madhambi ambayo mchezaji wa Senegal aliyafanya zaidi ya mchezaji wa Morocco kumchezea madhambi mchezaji wa Senegal kwa kumsukuma asiweze kufikia mpira, lakini yeye alijitahidi akaufikia mpira na baadaye goli likafungwa. Akasema lile halikuwa goli halali. Kwa lile tukio, bila shaka umetazama vizuri ule mchezo, unalizungumziaje?
Naam. Ile ilikuwa ni clear goal, lakini unajua Senegal kwa kitu ambacho alikifanya jana, mimi walinifurahisha sana baada ya lile goli kutokea na hawakushinikiza sana. Kwa sababu ile liliwekea kama fence hivi, unajua ile goli liliwekea kama fence kwamba litatokea jambo lolote la upendeleo, yani tunakumbushia lile.
Wangenyanyuka.
Yani kama iliwekea fence. Kwa sababu jana tulikuwa Senegal alikuwa na kila kitu kwamba mchezo aliukamata yeye. Yeye ndo alikuwa karibu zaidi kupata ushindi kuliko nanili Morocco. Kwa hiyo Senegal ile ikawa imewekea fence. Bahati mbaya ama bahati nzuri likaja kutokea kweli tukio dakika ya mwisho.
Mwishoni kabisa.
Sasa kilichotokea ni kwamba tunakukumbusha ili umefuatwa umeenda VAR. Hivi penalty na goli kipi cha kwenda kuangalia VAR? Sasa kama ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kuwabeba hawa, sisi hatuchezi. Mimi kwangu na kwa muda ule kivyo vyote tempa pale kwa imeshapanda. Imeshapanda. Yani kama sio Sadio Mane jana mechi ilikuwa irudiwi, haiendelei. Mechi ilikuwa imekufa pale. Kama Sadio Mane asingekuwa nani angekuwa, yani angemfuatisha Idrissa Gueye Gana captain, angemfuatisha kocha pale, mechi ilikuwa imeisha.
Pasingefika pale. Bwana, katikati ya ile penalti bwana, ilionekana Diaz anaenda kupiga penalti ambayo wengi wamejiuliza maswali mengi.
Na naam.
Alielekezwa na wachezaji wenzake au management ya klabu ya Morocco kwamba ampasie tu Edouard Mendy ashike ili wakacheze 120 ili kuwarudisha mchezoni Senegal, ama ndio upigaji penalti wenyewe ambao walijiandaa kwenda kupiga kwa dhidi ya Edouard Mendy golikipa wa Senegal.
Unajua football bwana ina pressure. Umeshanielewa? Ile pressure ambayo ameiweka pale Senegal. Na yani kwamba penalty yani ilikuwa ni yani tayari mpigaji mwenyewe unamuona sasa hata uso wake ulikuwa tayari na pressure. Ukizingatia yeye ndo alienda kuiomba ile. Alafu jua Ibrahim Diaz yani hana huo uswahili. Yule mzungu ujue. Umeshanielewa? Hata Morocco wenyewe kuja kucheza ni vile wamepambana aje kucheza. Alitaka kufunga. Ibrahim Diaz alipiga panenka ni yake afunge. Umeshanielewa? Lakini bahati mbaya ile sio panenka ya kwanza Mendy kudaka na sio panenka ya kwanza watu kukosa. Kwa sababu panenka ukishinda goli linakuwa zuri sana. Ila ukikosa unaonekana mpumbavu kwa sababu mpira unakuwa unapiga taratibu mno. Umeshanielewa?
Tueleze ambayo kufanya hivyo.
Amewahi kufanya hivyo, Messi mwenyewe amefanya watu wengi wamekosa magoli ya panenka hayo. Wamekosa kwa sababu ukikosa kipa anaweza akadaivu akaenda upande wa kushoto, mpira ukawa bado hujafika kwenye goli, akarudi na akaupata. Kwa sababu mpira unakuwa unaenda taratibu sana. Kwa sababu kama alikuwa na nia kujikosesha itakiwa apige nje tujue kwamba kweli alikuwa fair play. Lakini alipiga on target, manake alilenga goli.
Alikuwa anataka kufunga.
Alikuwa anataka kufunga. Huwezi kuona unataka unasema kwamba unafanya fair play afu unalenga goli. Ukilenga goli kipa akiukosa goli ujue. Kwa na ndio maana hata alipokosa goli mwalimu akamefanyaje? Ameenda akamsema sana. Yaani Legru akawa anamsema sana kwamba kwa nini unapiga penalti kama ile muda kama huu? Kwa sababu huu mpira mzee hapa ilikuwa bora tulaumiwe lakini tushinde mechi. Aka na ndo baadaye alipotoka mchezoni mwalimu anaona kabisa akamuita akamtoa nje baada ya kuona huyu. Hamna tena amenikwaza akamtoa. Kwa hiyo pale kiukweli Diaz alikuwa amekosa na mechi walikuwa wanaitaka na finali walikuwa wanaitaka, yani kombe walikuwa wanaitaka, ila Senegal alikuwa bora kuliko yeye, kuliko Morocco. Kuna alideserve kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Kwa sababu kabla ya penalti itakiwa washapata goli, refa aliwanyima.
Bwana, hii leo ndani ya Senegal, rais wa Senegal ameweka mapumziko, watu washerehekee ubingwa wa timu yao ya taifa Senegal. Bwana, Simba wa Teranga wa leo wanasherehekea. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na mapumziko ambayo kiongozi wa nchi ya Senegal kutoa kwa raia wote ndani ya Senegal kusherehekea ushindi ambao wameupata jana dhidi ya Morocco kwenye fainali ya AFCON kule nchini Morocco?
Ni jambo zuri kwa sababu mpira bwana una hisia kali sana. Yaani mpira una hisia kali mno. Yaani unaweza kukuta jambo sio jambo jema kwenye maisha. Yaani kwamba watu wasifanye kazi kwa sababu ya ubingwa, watu wameshinda kombe. Inaweza sio jambo zuri kwenye maisha kwamba kuna vitu vitakuwa viendi, lakini kwa sababu mpira una hisia kali sana. Mtu anaposhinda huwa anaweza akavaa vitu vya ovyo, na anapofungwa pia anaweza akavaa vitu vya ovyo sana. Hiyo ndio football ilivyo. Kwa hiyo kwa namna Senegal jana mechi muda ambao umeisha. Ujue sisi kwetu tulisha muda mbaya sana. Kwao imeisha saa 4. Sisi kwetu tulisha muda mbaya sana saa 8 kasoro kwa mechi ndio imeisha. Kwa hiyo jana watu walikuwa wamechoka, wameshangilia sababu namna walivyopata ubingwa, mechi yenyewe ilivyokuwa. Lazima watakuwa watu walishangilia wakakesha. Kwa hiyo watu wakikesha lazima wachoke. Kwa hiyo leo wanapumzika. Alijua kabisa kwamba watu watakuwa hapo kwenye furaha, watu wapo kwenye hangover, watu wa jana walifanya kila kitu ambacho kinahusisha furaha. Na wengine furaha zao zikapitiliza, huenda wakafanya mambo mpaka mabaya, kwa hiyo na wengine wameumia sasa hizi, wengine kwa ndio maana akafanyaje? Akafanya mapumziko. Kwa hiyo ni jambo zuri, na ukizingatia rais wa Senegal unajua ni kijana sana. Ni kijana ambaye yeye mwenyewe anajua kabisa atakuwa anapenda football.
Waswahili wanasema ni Gen Z.
Ni Gen Z. Kwa hiyo anaenda na vile ambavyo raia wengi walikuwa wanatamani iwe na imekuwa. Kwa hiyo alichokifanya ni kile ambacho kipo kwenye akili za watu wengi pale Senegal kwa muda huu.
Senegal wanamwaga nahodha wao ambaye aliwatumikia jana Sadio Mane, kwamba ndo AFCON yake ya mwisho.
Naam.
Ni muda sahihi kwa Sadio Mane kutandika daluga ndani ya timu ya taifa hususan kwenye mashindano ya bara la Afrika.
Yeah. Kwangu mimi kwa Sadio Mane ni sawa, kwa sababu unajua football ina tabia moja, kama inakupa heshima usisubiri tena ikudharaulishe. Kwa sababu mpira unaweza siku moja ukakudharaulisha mpaka ukajuta kwa nini uliendelea. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna wakati unaona tu kabisa kwa muda huu na hiki ambacho nimekiwini, nimekishinda, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi naachia hapa. Lakini jana niliona interview yake anasema kwamba hata kama atakuwepo AFCON ijayo, naamini wa 2027 yani mwakani, atakuwa kwa ajili ya kuwaongoza tu vijana anasema. Yaani sidhani kama atakuwa kwenye hiyo nguvu tena ya kushindana. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunaweza anaweza akawepo, kwa sababu Sadio Mane ukitoa uchezaji tu pia ni kiongozi. Umeona, yani kiongozi ambaye kwa kizazi chetu sisi miaka 10 mpaka 15 hii au 20, nafikiri Afrika haijawahi kushuhudia mchezaji bora kama Sadio Mane. Yaani Afrika hatujawahi kupata mchezaji bora wa kaliba ya Sadio Mane. Achana kwenye kucheza. Yaani namna anacheza, namna anavyoiongoza timu, namna anavyoongoza wachezaji wenzake, namna anavyokuwa na morali, kwa sababu Sadio Mane ameshalia zaidi ya mara 4. Acha zaidi ya mara 4 analia finali mbili sijui hizi anakosa, anakuja anashinda na anawapa ubingwa na Misri pale, anakuja kuwapa ubingwa tena na Morocco, mechi ngumu kabisa. Umeshanielewa? Ni mchezaji ambaye yani ana ushawishi mkubwa sana Afrika kwa sasa. Ni mchezaji ambaye nafikiri wachezaji wengi watakuwa wanajifunza kitu kutoka kwake. Umeshanielewa? Kwa hiyo naamini kabisa kwenye kizazi chetu sisi tumeshuhudia mchezaji bora kwa kutokea Afrika.
Ni kweli Morocco ni wabaguzi?
Sana.
Kwa hiyo ubaguzi umewalipa au?
Yani Morocco kwa vile unajua jana hata wao wenyewe wamegundua kwamba Afrika haiwapendi. Na sio kama haiwapendi labda ni bora sana, hamna, kwa matendo yao tu.
Maanake Afrika nzima imefurahia wao kukosa.
Kwa sababu kama Algeria jana wamefunga mitaa kabisa barabara na Waarabu wenzao wale wanashangilia ushindi wa Senegal.
Wanashangilia. Rekodi zinaonyesha kwamba taifa la Morocco na Algeria wana ugomvi. Bila shaka waliwasupport Senegal.
Kwa sababu ya wale 100% Algeria wale wasupport Senegal. Na unajua wale wasupport Senegal kwa sababu Morocco wanajisikia, kwa sababu Morocco wao huwa wanajitoa kwenye Uafrika.
Wanajiona wao hawastahili kukaa Afrika maana.
Yani hawastahili kukaa Afrika, wanajiona wao ni wazungu, wanajiona wao ni bora. Lakini uzuri wake unajua bwana, kwenye mpira siku zote ubora ndo unazungumza. Inaweza ukawa nchi yenu nyinyi ni nchi nzuri sana. South Africa wale pale wana nchi nzuri na kila kitu. Lakini Afrika sio bora hivyo kama Senegal ama Ivory Coast ama Nigeria. Umeshanielewa eh? Au Senegal. Senegal kwao sio pazuri kama South Africa, lakini Mungu amewajalia vipaji, amewajalia uwezo kwenye football, na ndio mimi naamini Afrika kwa sasa timu bora ni Senegal.
Ni Senegal.
Senegal ana timu bora sana, ameshindana zaidi ya misimu 5 mpaka 6 kwenye AFCON na bado ana ubora ule ule 2015, 2017, 2019, 2021, 22 na hii hapa.
Na bado na ubora ule.
Hata mwaka jana ambao inaonekana alikuwa na msimu bora, alikuwa na msimu mbaya, ametoka 16 bora. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nafikiri Senegal ni timu bora. Kwa hiyo nachowaombea mimi ni kwamba wajipange tu waende kuonyesha kufanya kitu msimu huu kombe la dunia pale Marekani pale.
Tunaweza tukaiona ikafika pengine nusu finali au finali.
Huenda tukaona mpaka na finali mpaka finali, kwa sababu mimi naamini Senegal ana timu ya kubata na timu yoyote duniani kwa sasa.
Ah bwana wewe.
Ana timu ya kubata na timu yoyote duniani kwa sasa.
Bwana Cholo, nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante sana.